Hapo ndipo tutakuwa salama kama nyimbo tulivyoimba, na hata kufika kusimama kwenye kiti cha enzi kule juu mbinguni. Kwa hiyo lazima tusimame imara, na tunapozungumzia msingi hatuzungumzii kwamba kuna kitu pale litawekwa tunapanda pale juu sasa, au Yesu sasa, kwa sababu tunasema yeye ndiye msingi atakuwa pale, sisi tunapanda juu kwa namna hiyo ili tujenge juu yake. Hapana, tulijifunza wale ambao wamehudhuria kambi hili kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo, tukaona nini maana ya msingi na nini maana ya kujenga juu ya msingi. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 24. Maana ya kujenga juu ya msingi katika kitabu cha Mathayo 7:24.
7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi huyu ni Kristo anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba
aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba ni yule aliyesikiliza maneno ya Kristo na kufanyaje?
na kuyafanya
Na kuyafanya. Kwa hiyo tunapoambiwa hakuna msingi mwingine uliowekwa isipokuwa ni ule tu ambao ni Kristo, maana yake ni kwamba maneno aliyoyazungumza Kristo, hayo ndiyo maneno tunayopaswa kuyafata na kuyafanya. Kwa kufanya hayo maneno tunaonesha tumejenga imani yetu juu ya nini?
ya mwamba.
Juu ya mwamba. Lakini pasipo kufanya hivyo, msomee kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka 6 na ule mstari wa 46. Kwa hiyo lazima 6:46 anasemaje?
6:46. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana,
Yesu anasema hivi, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamyatendi nisemayo?
walakini hamyatendi nisemayo? Subiri. Yesu anashangaa. Kwa hiyo tunaposema tumejenga juu ya mwamba ambaye mwamba ni Kristo, lazima tujenge juu ya maneno yake, tuyasikie na kuyafanya. Tunafananisha tumejenga juu ya mwamba. Lakini tukisema tu tunamwamini ni Bwana lakini maneno yake hatuyafati, tunafananishwa na mtu mpumbavu ambaye anakuwa amejenga nyumba yake juu ya mchanga, kwamba tufani inakuja inafagilia mbali ile nyumba, kwa sababu msingi wake umewekwa juu ya nini? Ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumze kidogo na wale wote ambao tumeshakwisha kubatizwa. Kuna mambo ambayo natamani tukumbushane na tujue umuhimu. Tulijifunza jana kuhusu mada ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulingana na muda wetu hatukuweza kuelezea vizuri kwa upana, tukawahi kwenye pointi ambazo ni za msingi ambazo tulihitaji watu waweze kuzifahamu na kuzijua. Sasa leo nataka tuzungumzie kwa undani kidogo kwa dakika hizi ambazo nitakuwa nimepewa kwa ajili ya kuwasilisha mada hii. Jana tulijifunza ubatizo, tukagundua kwamba ubatizo kumbe ni tendo la mtu kukubali kufa pamoja na nani?
Kristo.
Pamoja na Kristo. Ndio maana Paulo anasema hivi kwenye Wagalatia 2 na ule mstari wa 20. Alafu nitaeleza sasa katika kitabu cha Wagalatia 2 na ule mstari wa 20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai,
Sasa Paulo anasema hivi, yeye amesurubiwa pamoja na Kristo, lakini yuko hai.
wala si mimi tena,
Anasema wala si mimi tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu,
bali Kristo yu hai.
ndani yangu.
Na tukajifunza tukaona kwamba kumbe ubatizo ni tendo la kukubali kufa utu wa kale, kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 6. Tusomepo kidogo ili tupanue uwanja na uelewa, tuendelee kujifunza. Warumi 6 anzia mstari wa 3.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Warumi 6.
Na Warumi 6.
Warumi 6 ndio mstari wa 3.
Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wake wa 3.
Warumi 6 na ule mstari wa 3.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu?
Sikia sasa, Paulo ameanza kutuambia ya kwamba amesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo yeye anamaanisha amekufa pamoja na Kristo, lakini si yeye anayeishi, bali Kristo ndio anayeishi ndani yake. Na tukaona jana ya kwamba kumbe ubatizo ni ishara ya kuonesha umekubali kufa. Sasa soma andiko hilo, anasemaje?
Anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake, basi
Basi tulizikwa pamoja naye
tulizikwa pamoja na nani?
na Kristo.
Tuliona kwamba kinachotuua ni Injili. Tusoma kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa 17, lakini hata ukisoma kitabu cha Waebrania 4 na ule mstari wa 12 inazungumza neno la Mungu kama upanga ambao unaweza kutenganisha. Hebu nisomepo kidogo, alafu hapo Warumi tutarudi.
Ibrania
Waebrania 4 na ule mstari wa 12
inasomeka hivi: maana neno la Mungu li hai,
inasemaje? Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
Endelea tu. Linachoma hata kugawanya nafsi na roho.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Asante sana. Kwa hiyo kumbe huyu mtu anayefikia hatua ya kubatizwa anaona ya kwamba anakubali kufa pamoja na Kristo, neno la Mungu lilimkata. Unajua neno la Mungu likihubiriwa la kweli kama tulivyojifunza, hadi moyoni kabisa unakuwa unahisi kabisa kwamba kwa nini nilikuwa nimechelewa. Linakuua. Likisha kuua unakwenda kuzikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, alafu unafufuka katika upya na uzima.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo ndiyo makusudi ya ubatizo. Tutaona huko mbele kidogo. Sasa rudi katika kitabu cha Warumi 6.
Mstari wake wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba,
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa nini? Wa uzima. Tusienende kama tulivyokuwa, kwa sababu utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo. Kama utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo, tutambue ya kwamba sasa tunapobatizwa, tunazamishwa na kufufuka, tunakuja katika upya wa nini?
Wa uzima.
Wa uzima. Sasa tunapaswa tuenende katika upya huo huo wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea sasa.
Mstari wake wa 5. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
kadhalika tutaunganika na kwa mfano wa kufufuka kwake.
Mkijua neno hili
Sikia sasa hiyo point, anasema mkijua neno hili ya kuwa
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye,
utu wetu wa kale, utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye.
ili mwili wa dhambi ubatilike,
Kumbe lengo la makusudi, mwili wa dhambi uweze kubadilika. Alafu
tusitumikie dhambi tena.
sinaona makusudi hayo, ndiyo makusudi ambayo lazima muumini yoyote au mtu yoyote anayetaka kupata uzima wa milele lazima abatizwe, ishara ya kuonyesha amekubali kufa pamoja na Kristo, na baada ya hapo aanze kuishi katika upya na uzima, asitumikie dhambi tena. Endelea tu.
Endelea kusema, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Anasemaje? Yule aliyekufa, yani aliyekubali kufa katika ubatizo, Kufa utu wa kale, anasema anahesabiwa haki bali na dhambi.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye,
lazima tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena.
Sikiliza hiyo pointi nyingine nzito hapo. Anasema tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufa akafufuka, afanyeje?
Kisha hafi tena.
Hafi tena. Maana yake ni nini? Mtu aliyeamua kubatizwa kuonesha kifo cha utu wa kale, anapokufa, anapofufuka, hapaswi afe tena. Sisi tunaelewa maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tuelewe tu, hata kama itakuwa ni vigumu. Maana yake ni kwamba tunapoamua kumfuata Kristo na kufa utu wa kale, hatupaswi kutumikia dhambi tena, maana Kristo alipokufa, alipofufuka, hajafa tena. Sasa kama sisi tunakubali tumeunganika katika kufa ni sawa, tunaunganika katika kufufuka ni sawa. Sasa sisi tunarudi kufa tena wakati Kristo hajafa tena, yuko hai milele na milele. Kwa hiyo hata sisi tunapokubali kufa naye na kufufuka, tusitamani tena kurudi kufa. Kwa hiyo tusimame imara katika mwamba, na ambaye tumegundua mwamba ni Yesu Kristo. Malizia andiko hilo sasa.
Mstari wake wa 10.
Yeye anasemaje?
Maana kwa kule kufa kwake
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja,
aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake
lakini kwa kule kuishi kwake.
amuishia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sisi pia hivyo hivyo. Ndio maana tunasema ubatizo ni mungapi?
1
Ni mmoja. Maana yake unakubali kuifia dhambi kama Kristo alivyokufa kwa ajili yetu, na unapofufuka uendelee kuishi katika upya na uzima. Kwa hiyo hii ni muhimu, lazima tujengane na tuweze kusimama imara, na hapo ndipo matumaini ya kupata uzima, kama tulivyoona jana kwamba sio kuzamishwa tu basi ndani ya maji ukaona ndiyo tendo likifanyika hivyo unakuwa umemaliza. Hapana, kuna ziada ndani yake. Hebu nisomee kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 5 na ule mstari wa 24. 5:24, kitabu cha Wagalatia.
5:24.
Anasemaje?
Na hao walio wa Kristo Yesu
Sikiliza vizuri, anasema na hao walio wa Kristo Yesu
wameusulubisha mwili pamoja
wameusulubisha mwili pamoja
na mawazo yake mabaya mabaya
na mawazo yake. Kwa hiyo kumbe tunapokufa pamoja na Kristo au tunaposulubiwa pamoja na Kristo, tunasulubisha mwili pia pamoja na mawazo mabaya.
mabaya.
Kwa hiyo mawazo yetu yanapaswa yawe safi, tuanze kutafakari mambo ambayo yanaweza yakaleta uzima ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo jambo ambalo ni la msingi. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 3, katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 27, 3:27, kitabu cha Wagalatia,
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
anasema sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo.
mmemvaa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwa maana nyingine tunaweza tukasema ya kwamba sisi tuko ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani yetu. Hiyo maana inaweza ikakaa vizuri kwamba kwa hiyo haitakuwa ni sisi bali itakuwa ni Kristo aliye ndani yetu, aliye ndani yetu. Kwa hiyo tutambue ya kwamba tumemvaa Kristo, na kama tumemvaa Kristo tunapasa kumuishia Kristo, maana sisi si mali yetu tena. Sasa hivi sisi si mali yetu, yaani hatuwezi kufanya jambo lolote tunaloona ni vyema kulifanya ambalo ni kinyume na Kristo. Sisi tumeshakuwa mali ya mwingine. Sisi tumekuwa mali ya mwingine, tumekuwa mali ya Kristo. Kwa hiyo kila tunalolifanya lazima tulifanye la kumtukuza yeye mwenyewe, kama inavyosema Wakolosai, kila neno, kila tendo tufanye yote kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi tena sio mali yetu, tumeshamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tulitambue hilo, na kwa kulitambua hilo Basi uzima wa milele unakuwa ni haki yetu. Kwa hiyo nilitamani niwatie moyo wale ambao wamechukua hatua katika ubatizo, lakini pia na sisi ambao tulikuwa tumeshasimama na kufikia hatua ya kubatizwa, tutambue ya kwamba mwenendo wetu unapaswa uwe kama tulivyoipokea Injili ya Kristo. Tabia zetu, maisha yetu yawe ni kama tabia ya Kristo anavyohitaji, sio kama tunavyohitaji sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika mafundisho ambayo watu wengi huwa hawayapendi katika madhehebu ni habari za kuambiwa mambo ya dhambi dhambi. Yaani watu wakisikia mambo ya wanaambiwa hiki ni dhambi, yaani hiyo inakeraga watu. Watu wanataka tu mambo mengine mengine yasiguse maisha yao. Lakini hayo hayawezi kutusaidia sasa. Lazima tutambue ya kwamba sisi ni wadhaifu na tuna mapungufu, ila kupitia kwa Kristo tunaweza tukapata uzima na tusimame kumtegemea yeye kama msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kubatizwa tu vile tusihesabu ya kwamba sasa vita tumemaliza. Vita tutakuwa nayo. Yesu anamaliza kubatizwa, anaenda kujaribiwa. Kwa hiyo hata sisi tumebatizwa hivi, ndio maana unaona watu wanaweza wakajitoa, mkahubiri, wakajitoa hata watu hata 30. Lakini baada ya mwezi mmoja unajikuta mmebaki wale wale. Sababu ni nini? Baada ya ubatizo kunakuwa na majaribu. Unasikia, yani uliamua kubatizwa kabisa ndugu yangu. Wewe umepotea kabisa. Kweli? Unarudi. Hujakaa sawa, mambo mwingine amerudi. Mwezi unakuja kuisha, wameishapo au wamebaki wachache. Sababu ni nini? Hawakutambua ya kwamba shetani alianza kuwaona wamemkimbia. Hivi unapokuwa mtu wa shetani anahangaika kutafuta tena. Sasa anahangaikaje na wakati ni wake? Watu wanasema kwamba kuku ni wako, manati ya nini? Si ndio? Si yule utashika hata usiku tu akiingia ndani. Ndivyo shetani hawezi kuhangaika na mtu wake. Atahangaikaje ni wako wake? Sasa anapoona umechukua hatua ya kumkimbia, hapo ndipo kunakuwa na vita. Unaweza ukashangaa mwanamke anasema, yani kwa kweli mimi hiyo imani nilikuwa sijaikubali kabisa. Sasa wewe kwa sababu ni hivyo, utasikia, sasa hapa nitafanyaje? Wanaume na wewe umeamua kwenda kule. Umetoka katika kanisa la Mungu, umeamua kuwafuata wale. Sasa kama ni hivyo, sidhani kama ndoa inaweza ikasimama. Sasa unabaki unawayawaya. Kijana na hivyo hivyo wazazi wake wanasema yani hiyo imani hapana kabisa. Kama wewe umeamua sasa fuata maisha yako. Naye anakuta anayumba yumba. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hiyo ndiyo kujikana. Kujikana nafsi aliyokuwa anazungumzia Yesu. Anayetaka kumfuata ajikane nafsi, abebe msalaba wake, aanze kufuata. Kwa hiyo kama umeamua kubatizwa, jua umeingia katika vita na shetani. Vita. Na inakupasa ustahimili, ushinde. Maana tunaambiwa Yesu alijaribiwa kwa ajili yetu ili sisi tutakapojaribiwa tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tusiogope tutakapokutana na changamoto, tusimame imara. Tusimame imara watu wa Mungu. Safari ndiyo hii na lazima tupite mpaka Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja. Somee kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili 5. Wakorinto wa pili 5, anzie mstari wa ngapi ili ikae vizuri? Anzia mstari wa 15.
5:15.
Anasemaje?
Tena alikufa kwa ajili ya wote,
Sasa tunaambiwa Kristo tena alikufa kwa ajili ya wote.
ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe,
Hivi unasikia hiyo pointi? Kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya wote ili hao walio hai wasiwe hai katika nafsi zao wenyewe.
bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Si unaona? Kumbe tunapaswa tuwe hai kwa ajili ya Kristo, ambaye huyo Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Na tumeona ishara hiyo inakamilishwa katika tendo la nini?
La ubatizo. Soma mstari, endelea tu.
Mstari wa 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Hata imekuwa Endelea tu.
Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Sawa. Endelea tu.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya.
Kwa hiyo tunaposema tumebatizwa, tunaonyesha ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Tutambue ya kwamba ya kale yote yanapaswa kupita na yaanze mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafakari zetu tuanze kutafakari sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Mazungumzo yetu, tabia zetu zianze kuwa sawasawa na tabia ya Kristo. Hayo ndiyo makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwa watoto wake wote watakaomwamini kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo tuchukue hatua tu, tujikane nafsi. Yale yote ambayo tunaona yanapingana na Mungu lakini kwetu ni mazuri, tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuachana nayo. Sasa somee kitabu cha Wakolosai. Katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 3 anzia mstari wa kwanza.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Sasa sikia vizuri. Kwa sababu tumekufa pamoja naye na tumekubali kufufuliwa naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Sasa anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yafuateni yaliyo juu Kristo aliko.
anasema tuyatafute yaliyo juu Kristo aliko.
Yafikirini. Na mtarudia kidogo hapa, kuna point nitakuiacha.
Rudia tu vizuri, kuwa na amani.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Basi tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo,
yafuateni yaliyo juu Kristo aliko,
anasema tufate yaliyo juu Kristo aliko,
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Hebu rudia hiyo kauli tena.
yafikirini yaliyo juu,
Kwa hiyo fikra zetu tunapaswa tuyafikirie yaliyo wapi?
juu, siyo yaliyo katika nchi.
Yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Sijui mimi sijui watu wananisikia, sijui yani nashindwa kuelewa. Hivi mnasikia haya maneno? Hebu rudia tena.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Sawa. Hebu nitarudia tena niweke sawa vizuri. Anasema hivi, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirieni yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo tutambue ya kwamba tulikufa au tumekufa na uhai wetu umefichwa katika Kristo. Kwa hiyo tuyatafakari yaliyo juu, tuyafikirie yaliyo juu. Endelea tu mstari wa 5.
Mstari wa 5, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi:
Basi anasema tuvifishe viungo vyetu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani,
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
ndiyo ibada ya sanamu. Kutamani. Kutamani ni ibada. Maana unapotamani jambo wakati wote linakuwa wapi? Katika akili, unakuwa kama unaliabudu. Kwa hiyo kwa sababu tumekubali kufa pamoja na Kristo, anasema tuyafikirie yaliyo juu, tuvifishe viungo vyetu. Ameeleza na mambo ambayo hatupaswi kufanya. Endelea tu.
Mstari wake wa 7, wa 6.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Sawa. Endelea tu.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
Ehe. Kwa hiyo kumbe zamani kabla ya kuamua kuzaliwa upya, zamani tulitembea katika hayo.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, mbali nasi.
Lakini sasa tuyaweke Lazima tuyaweke mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuweke mbali. Watu wanapokuwa wanatutazama, watutazame kama kweli Kristo yuko ndani. Wasiwe wanasema tu kwamba unajua. Hapana. Wakitutazama jinsi unavyoenenda, jinsi unavyofanya, watu wanasema hakika huyu Kristo yuko ndani yake. Maana pasipo Kristo kuumbika ndani yetu. Hebu soma kitabu cha Waefeso 3:17. 3:17 kitabu cha Waefeso. Bila Kristo kuumbika ndani yetu hakuna uzima.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo
Ehe. Asante. Kwa hiyo Kristo akae ndani. Na tumeona Kristo anakaa ndani kwa ishara ya ubatizo, maana tunakufa
na kufufuka naye.
na kufufuka, alafu uhai wetu unafichwa ndani ya Kristo. Tunakuwa sio sisi tena, bali Kristo anakuwa ndani yetu kama Paulo alivyozungumza. Kwa hiyo hatupaswi kuwa tulivyokuwa zamani. Jinsi ambavyo tulikuwa na mienendo ya zamani, tunapaswa tubadilike sasa. Tuanze kuwa na mienendo mipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa endelea na andiko tu katika kitabu cha Wakolosai pale.
Anasema hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu
Hasira na ghadhabu na uovu na matukano. Nakuta mwanamke anamtukana mtoto, mbwa wewe, alafu huyo anakuambia amefanyaje? Ameokoka. Hapana, hatupaswi kuwa hivyo, kuwaita watoto mbwa. Mbwa wewe. Unakuta mtu na jirani yake, tunakuwa tunamwaibisha Kristo. Na ndio maana inakuwa ni vigumu hata kuwaongoa wengine. Unajua kuna wakati nilikuwa nafikiria kwamba hivi Ibrahimu alikuwa anafanyia effort wapi? Lakini unakuta jinsi Ibrahimu alivyokuwa akiishi, watu wakimtazama wanasema hakika huyu Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo majirani zetu tunaoishi nao wanapaswa watambue Kristo anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na matukano kwa sababu tumekubali kumvaa Kristo, tumekubali kuishi maisha mapya. Matusi tuweke kando, matukano tuweke kando, maana tumeambiwa katika hayo inakuja ghadhabu ya nani?
ya Mungu.
Ghadhabu ya Mungu. Mungu hataki tuendelee kuwa hivyo, na ndio maana akamtoa mwanae afe msalabani ili hali hiyo ipotee ndani yetu. Maana ukiona uko hivyo utambue ya kwamba Kristo haishi ndani yako, bali shetani mwenyewe ndiye anayekaa ndani yako, ndiye anayekaa ndani yetu. Endelea na andiko.
Musiambiane uongo,
Tusiambiane uongo.
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake.
Sawa. Ehe. Sawa.
Mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Ehe. Sawa. Sawa. Kwa hiyo lazima tupate utu upya. Na hapo anajaribu kuongelea, ngoja turuke tusome kidogo hapo mbele uweze kuona, anzia mstari wa 12 hapo.
Mstari wa 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Aha. Anasema basi kwa kuwa tumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao,
watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema,
tunaambiwa tujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana,
tukichukuliana na kusameana.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
vivyo na ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana tunafanya kuwa familia moja. Lakini utakuta ndani tu ya kanisa watu wanasengenyana. Ndani ya kanisa watu wanasemana vibaya. Ndani ya kanisa huyu na huyu hawasalimiane. Hiyo sio roho ya Kristo. Roho ya Kristo ni upendo. Wale wanaomvaa Kristo wanapaswa kuwa na upendo ndani yao. Wale wanaomvaa Kristo wanapaswa waoneshe tabia ya upole ndani yao. Wale wanaomvaa Kristo wanapaswa tabia ya Kristo ionekane ndani yao. Ukiwa na sababu ya kumlaumu mwenzako, anasema usamehe kama Kristo alivyofanyaje?
Hivyo samehe.
Alivyosamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu soma katika kitabu cha Wafilipi 2 anzia mstari wa 3. Nataka nijaribu tu tujengane kwa sababu tumejifunza mengi. Tumejifunza mengi katika kambi hili tangu limeanza, lakini huu pia ni ujumbe ambao ni muhimu. Kama leo siku ya mwisho ambao watu wengine wanaweza wakaondoka na tukaendelea kubaki tena na maisha yetu kama siku zingine. Kwa hiyo lazima tutiane moyo na tutambue majukumu ambayo tumepewa na tutambue kwa nini tumeingia katika ubatizo. Soma andiko sasa.
Msitende neno lolote kwa kushindana,
Anasema tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu anapaswa mwenzake amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake.
Nafsi yake.
Alafu
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine, sio amekula nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio uangalie amekula nini, anavaaje, aongelee hayo. Naweza tukasema kila mtu aangalie mambo ya wengine, sasa akasahau ya kwake, akawa ni kuangalia tu leo amekula nini, amevaa nini, anaishije. Sio hayo, tusiangalie hayo, tuangalie yale mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu akapata uzima. Endelea tu.
Kila mtu asiangalie mambo, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Endelea tu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Sasa sikiliza. Anasema tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu,
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu, ndani ya Kristo Yesu,
ambayo nia kama hiyo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu,
ambaye yeye mwanzo
ambaye huyo yeye mwanzo
alikuwa yuna namna ya Mungu,
alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mchango wake katika maombi ndio umefanya kuwe hivi.
akatwaa namna ya mtumwa.
Na ni kiungo ambacho wengi wanakiona kama hakina kazi. Unajua kuna mtu akiwa yupo yupo tu, mtu anaweza kila mtu aliyeletwa humu tambua ana kazi. Yaani kila mtu aliyekuja humu, na wewe uliye hapa tambua una kazi. Sio ukasema unajua mimi hata huwa sihubiri, ukajiona huna kazi. Tambua kuna kitu kimekuleta humu. Muulize Mungu ni nini ambacho mimi ninapaswa nifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine Mungu amewajalia kupata pesa. Unaweza ukatumia pesa zako kwa ajili ya kufanya wahubiri wakahubiri, na wewe unahesabika kama nani? Kama mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wote tulioko hapa tutambue ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Kristo kwa namna tofauti. Kama vile mwili ni mmoja tulivyoona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:12 na kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 5, kwamba mwili ni mmoja, lakini mwili huo mmoja una viungo tofauti tofauti. Alafu kila kiungo kina kazi. Ukitaka kutembea huwezi kutembelea mikono, miguu itatembea. Baada ya kutembea miguu inakuwa imemaliza kazi yake. Utakaa, ukitaka kula utalia miguu tena, utalia mikono. Kwa hiyo kila kiungo kina sehemu ya kufanya katika mwili wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue majukumu. Tumeitwa ili kutumika, tumeitwa ili kuwaita wengine. Kwa hiyo anaposema tuwe na nia ile ile kama ilivyokuwa ndani ya Kristo Yesu, akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akatoa namna ya mtumwa. Ni upendo tu na yeye ulikuwa ndani yake kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na upendo huo huo kwa ajili ya wanadamu wenzetu, kuwafikishia ukweli. Kwa hiyo yale yote ambayo Mungu amekujalia umeweza kuyatambua, licha ya kwamba unaweza ukatambua kwa kiasi hicho ulichotambua, hicho hicho kiasi kinatosha kufikisha kwa mwingine na yeye akaweza kuelewa na kumfuata Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wale wote ambao tumefikia hatua ya kubatizwa, tujione ya kwamba sisi ni watendakazi. Pale unapokutana na watu, lihubiri neno, uwe tayari wakati wowote, kuwa tayari kabisa. Na tukifanya hivyo ndivyo tutakuwa wafanyakazi pamoja na Kristo, na Kristo atakapokuja tutakuwa na nafasi katika kupata uzima. Maana ukiufahamu ukweli na ukajua huu ni ukweli ambao unaweza kumuokoa mwingine, pale usipouwasilisha unahesabiwa wewe hatia. Maana kupotea kwa yule kunakuwa chanzo ni wewe, kwa sababu ulijua na ukumueleza ili afanye mabadiliko na kufuata ukweli. Sijui tunaelewana vizuri? Natamani tuelewane vizuri, kwa sababu tusipoelewana vizuri hatutaelewa. Hatutaelewa. Lakini tukielewana vizuri tunaweza tukaelewa. Kuna jambo jingine hapa nataka tulisome vizuri katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 anzia mstari wa 12.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama
Kwa hiyo yule atakayejizania kuwa amesimama, kwamba kwa sababu tumeona msingi ni Kristo, si ndio? Na wale tunaoamini tunaamini maneno ya Kristo na kuyafanya, na tunapaswa tusimame juu ya msingi. Kwa nasema anayejizania kuwa amesimama afanyeje?
na aangalie asianguke.
Aangalie asianguke. Kwa tunapaswa tuangalie. Kwa hiyo kumbe kuna uwezo wa kusimama alafu bado ukaja kufanyaje? Ukaja kuanguka.
Kaanguka.
Umesimama vizuri, umepiga hatua, umefanya maamuzi kwa ajili ya kuyatoa maisha yako, lakini tujue ya kwamba kuna anguko. Kuna anguko. Kwa hiyo lazima tuangalie tusije tukaanguka. Hilo ni jambo la msingi. Lazima tuangalie tusije tukaanguka, maana tutakapoanguka anguko letu litakuwa ni kubwa. Petro anazungumza, anasema yule aliyekimbia machafu ya dunia akija kunaswa, hali yake inakuwaga mbaya kuliko hata ile ya kwanza. Wewe angalia tu wale ambao walishawahi kuamini, wale ambao walikuwa wameshawahi kuamini, pale wanapoanguka, alikuwa anakunywa pombe anarudi sasa anaanza kulalako, wanakuwa wanafuata kabisa. Maana shetani anazidisha majeshi zaidi na zaidi, maana anajua ya kwamba unaweza kumkimbia. Sasa ukishamkimbia akikunasa, anaongeza ulinzi kiasi kwamba kuchomoka inakuwa ni kazi. Kwa hiyo lazima tutambue hayo majukumu ambayo tunapaswa kuwa nao. Tumeitwa na sisi tuwaite wengine na wengine wawaite wengine, huwe ni mnyororo mpaka Kristo atakapokuja. Kulingana na muda tumepigiwa kengele. Kama kuna mtu atakuwa na jambo kabla ya kipindi cha pili, basi nipende kumkaribisha. Karibu.
Asante mtoa somo, lakini mimi nina swali kutokana na somo ambavyo limewasilishwa. Mimi nimejenga swali katika kitabu cha Warumi ile sura ya 6 mstari wa 9. Warumi Ile sura ya 6 na mstari wake ni wa 9 na wa 10.
Warumi sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10.
Ndiyo.
Inasomeka hivi:
Na isomeke.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufa katika wafu hafi tena,
Sawa.
wala mauti haimtawali tena.
Sawa.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amemwishia Mungu.
Hapo ndipo ninajenga swali kwamba Kristo alikufa mara moja tu, na tumeona kwamba tendo la ubatizo ni ishara ya kukubali kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Sasa hapo ndipo ninajenga swali langu ya kwamba huyu mjumbe anayekuwa amekubali kujitoa kufa na Kristo na kufufuka na Kristo, na tumeona kwamba kufa na Kristo ni tendo linalotakiwa kufanyika mara moja tu. Sasa swali langu ni hili hapa. Huyu ambaye tayari amebatizwa na Kristo kwa ishara ya kufa, akija kunaswa kaanguka tena, kwa ushahidi wa kimaandiko anaruhusiwa tena kubatizwa kufa na Kristo mara ya pili? Na ili hali tumeona tendo la ubatizo au tendo la kufa na Kristo linatakiwa kuwa tendo la mara moja tu. Hilo ndilo swali langu.
Sawa, asante sana. Na imani wote tumesikia swali. Swali limekaa vizuri kwamba ikitokea huyu aliyebatizwa alafu baadaye akaanguka, inampaswa abatizwe tena? La tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2, utaanzia mstari wa kwanza.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Sawa. Aha.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Sawa. Sawa. Endelea tu.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo mimi kile ambacho nafahamu, mtu yule ambaye amekwisha kubatizwa ikitokea ameanguka, ni kumuomba tu Yesu Kristo amsamehe, kwa sababu yeye ndiyo kipatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona sehemu kwamba unambatiza tena, kwamba anaanguka unambatiza tena, kianguka unambatiza tena, kwa sababu walimu tupo wengi. Kama kuna mtu anaweza akawa nafahamu hiyo kwamba kuna sehemu ipo, basi tuweze kuleta majibu na michango, watu wa wengine waweze kubarikiwa pia. Kwa hiyo mimi natambua anapoanguka Yesu Kristo yupo kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Nimeona kuna mkono pale, alafu baadaye tutamrudishia muuliza swali. Karibu.
Asante wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa majibu na swali liloulizwa kwamba kuna ile anguko ambalo amelizungumzia mtumishi hapa, ni ile mtu kwamba kujikwaa safarini, kuna dhambi ameitenda, tena dhambi ya siri ambayo anaona kwamba amemkosa Mungu wake, anapaswa arudi katika kuomba msamaha na Mungu atamsamehe. Lakini kama alimkosa ndugu yake na anajua huyo ndugu amemkosa, anapaswa akamuombe msamaha huyo ndugu, na kisha akishaomba msamaha kwa huyo ndugu arudi kwa Mungu. Maana dhambi yoyote ambayo tunaitenda, kwanza tunayemkosea ni Mungu, hata kama umemkosea mwanadamu mwenzako. Sasa kuna hali ya mtu kuwa na imani isiyo sahihi, kuwa na imani isiyo sahihi, yaani mtu ambaye amefundishwa uongo, akishaujua ukweli, huyo mtu anakuwa alikoseshwa, yaani alikoseshwa, alidanganywa, akawa na imani ambayo sio sahihi. Mtu huyo akijifunza na kuelewa hiyo imani sahihi ya Biblia, huyo anabatizwa tena.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Kwa hiyo nimeona nianzie kwanza hapa, maana hivi vitu ni viwili tofauti. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alifundishwa uongo, huyo maana yake kwamba aliwekwa chini ya imani ambayo sio sahihi, maana yake kwamba hakuwa katika imani ya kanisa la Mungu au imani ya Kristo. Huyo anapojifunza na kuelewa ukweli wa neno la Mungu, huyo ana vigezo vya kubatizwa tena. Labda tuanze na mstari wake wa kwanza,
Sura ya 19.
sura ya 19.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndiyo. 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 Swali hili liliulizwa kwa hao waliobatizwa. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la.
Wakamjibu la.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Sasa mmesikia hilo neno? Yaani hata kusikia tu kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukufanyeje? Ndiyo. Kwa mfano, labda twende tunamaliza tu mifano hii. Kwa mfano, labda kuna mwingine hajawahi kusikia kabisa kwamba siku ya ibada ambayo Mungu ameiweka wakifu kwa ajili ya makusudi yake matakatifu ni Jumamosi. Amesikia, alidanganywa, anapaswa abatizwe tena upya, maana aliwekwa chini ya imani ya uongo. Mtu ambaye yeye alibatizwa ubatizo wa kunyunyiza maji, unaona, huyo alibatizwa ubatizo wa uongo, haumo kwenye Biblia. Mtu ambaye yeye alibatizwa na kuwekewa imani ya kwamba Mungu ana nafsi tatu, kuna Mungu, kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, na tena akaapishwa akakiri, kwa sababu tu ameapishwa na mchungaji akasema ndiyo, nafanyeje? Huyo mtu anapokuja kujifunza na kuelewa imani ya Biblia, huyo akibatizwa tena, kama ambavyo tunaendelea kusoma hapo. Hebu malizia hapo tena, maana walisema kwa kweli hata kusikia hatujawahi kusikia kabisa.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ndiyo, ndiyo,
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Asante sana. Kwa hiyo tunaona kwamba wao habari za Roho, unajua tunapobatizwa lazima tushirikishwe Roho wa nani? Sasa wao hawakusikia hata habari za nini? Za Roho. Kwa hiyo Paulo anapowahubiria wanashangaa. Kwa hiyo akawahubiria wakaelewa, ikabidi wabatizwe tena ubatizo kwa maana tulijifunza habari ya ubatizo kwa jina la Yesu, kwamba wakabatizwa tena kwa mamlaka ya Yesu. Kwa hiyo tunaangalia ubatizo Yesu aliyouagiza, tunarudi kwenye ile Mathayo 28 mstari wa 19 kama ambavyo tulijifunza jana. Kwa hiyo hawa watu hawakuelewa habari za Roho, kwamba kwenye ubatizo Roho Mtakatifu tunapewa, wao hawakujua. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo kubatizwa tena ni kawaida, ni kwa mujibu wa Biblia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Huyu ni tofauti na mtu ambaye amefanya dhambi fulani ambayo anaijua yeye mwenyewe ya siri. Yeye anapaswa kumwendea Mungu moja kwa moja ili aoshwe. Bwana Yesu asifiwe, asamehewe. Asante.
Utakuwa umeweza kupata jambo ndugu kule uliyeuliza swali. Sasa na muda wetu tukuruhusu tu sasa umalizie.
Naam, ndio nimepata jambo, lakini swali langu nimeuliza kwa faida ya darasa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wa imani tofauti tofauti ambao tumekutana katika darasa moja, na hivyo kule tulikotokea tumetokea maeneo ambayo tumekuwa tukiendeshwa na mapokeo. Kwa mfano juu ya hilo swala ya kwamba tumekuwa tukifundishwa kwamba ukienda kule ukaanguka, unaporudi huku tena unatakiwa ubatizwe tena, hata kama ulikuwa umebatizwa ubatizo ule ule, na unatakiwa tena urudi ubatizwe ubatizo ule ule na kwa imani ile ile. Kwa hiyo nilichokigundua ya kwamba kumbe nilipouliza swali Niliuliza swali kwa mtu anayeamini imani ile ya kweli, lakini mtumishi wa Mungu pale ameongeza kitu kingine ya kwamba jibu la kwanza lilitolewa kwamba hautakii kubatizwa, akiwa na maana kwamba kama ulibatizwa kwa kuamini imani ya kweli huruhusiwi kubatizwa tena, lakini unatakiwa uombe msamaha tu kwa Yesu wako huko. Lakini mjumbe aliyetoa jibu la pili akaongeza kwamba ikiwa ulibatizwa kwa kuamini kitu cha uongo ambacho sicho, basi unaporudi katika kuamini kweli unatakiwa ubatizwe kwa sababu ulibatizwa kwa imani ya uongo kule.
Amen.
Amina. Kwa hivyo mimi nimebarikiwa na nimeelewa. Asante.
Amina. Basi asante. Maswali najua bado yapo, lakini kulingana na muda, na nipende kuwaambia ndugu zangu kwamba hii ni shule ya Kristo. Mafundisho hayawezi kuisha, na kwa sababu sehemu ya ibada ipo, haya ni maswali ambayo tunapaswa tuendelee kuhudhuria katika maeneo ya ibada na kuuliza. Kuna mafundisho mengi ambayo hatujajifunza hata hapa kulingana na muda, na kuna maswali mengi ambayo watu wanayo ambayo hawajayauliza hapa na wanatamani kuuliza. Kwa sababu hii ni shule ya Kristo kwa ajili ya kufundisha tabia, basi tuendelee kuhudhuria kwa ajili ya kuendelea kujifunza yale maswali tunayokuwa nayo. Kuna walimu watakaokuwa hapa, yataendelea kujibiwa na Mungu awabariki sana.
Amen.